Hii ni dental chair unit tayari. Dental chair unit ime connected na x-ray tayari. Kwa hiyo ina operate kupitia huku. Mgonjwa anakuwepo hapa, tunapiga x-ray tayari kupitia sensor, mgonjwa tuna connect kwenye kompyuta. Kwa hiyo tunaangalia kwenye kompyuta mgonjwa kama kaja, mfano ana jino la mwisho limeota vibaya. Kwa hiyo hatuwezi kung'oa mpaka kuenda guidance ya x-ray. Tayari kwa x-ray ndio guide tuende vipi, au jino limelala vipi, tuling'oe vipi. Kwa kupitia x-ray mgonjwa tunaenda direct, kwa sababu hii mara nyingi inakuwa ina move lakini imefungwa pale, kwa hiyo imependeza zaidi kufungwa pale. Kwa mgonjwa unaichukua hii unaivuta, mgonjwa yuko hapa, tunakuja nayo. Haina haja ile ya kunyanyuka kukaa kwenye kiti haraka. Kwa mgonjwa anakaa hapa, tuna expose mionzi kule, mgonjwa tunaendelea na maisha. Na hii ni intraoral camera. Intraoral camera kazi yake ni kumuonesha mgonjwa mwenyewe tayari. Unachukua hii, unakuja kwa moja kwa moja, hii unamuingiza kwenye kinywa mgonjwa. Kwa mgonjwa tatizo lake unamuonyesha kupitia kwenye intraoral camera tayari. Hii ni digital. Unamuonyesha una shida zako, una calculus, una jino limeoza. Kwa mgonjwa mwenyewe kabla ya kumtibu anakuwa na decision. Ling'olewe, ulifanyweje kupitia intraoral. Kwa hiyo muelezi tu kwa nini, unaonyesha evidence. Humu unaekea, unahifadhia tissue mgonjwa za kujifutia. Humu ni sehemu ya bakuli la kutemea uchafu. Zile ndo baadhi ya mitambo, mashine za kusafishia, za kuzibia na vitu kama hivyo. Hiyo ndo dental chair ile. Kuna compressor ile kule
Bado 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 bado.
kama hivyo. Sasa za kabisa. Shida operation
Sasa kwa siku unaweza ukawahudumia wagonjwa wangapi kama
100 hata 25 naweza ku extraction kwa sababu material ya kuzibia hakuna tayari. Kwa hapa tunafanya huduma ya kutoa meno tu. Kwa siku unaweza kupata wagonjwa mpaka 25, 30 mpaka 35 kwa siku kabisa. Kwa kliniki inaenda hivyo.
na ambaye hana vifaa kama hivi anaweza akatoa huduma kwa watu wangapi?
Alikuwa na vifaa kama hivi pengine 10 mpaka 11 kwa siku. Kwa sababu hiki ndio tunapo minimize ile nini ya overload ya wagonjwa, unaenda haraka haraka unang'oa, inakuwa ni rahisi. Yeah.
Alifanya mtihani, anakuja basi anatia mkojo huko ile contamination.
Lazima.
Kwa hivyo kila kesi pale lazima iwe.
Lazima. Huyu ajitoa.
Kwa hivyo huyu bwana hana kompyuta ya kuangalia hiyo x-ray.
Haya, tutalifanyia kazi hilo, kama twaliweza ubavu wetu tutalifanyia vizuri, hatuliweza tutalipeleka kwa wakubwa wa ofisini.
Maana you cannot utilize fully hizi